Unatoka tu uko na shida yako yoyote, hatuna utaratibu maalum, pako wazi, unakuja unasikilizwa. Sasa badala ya kumpa mwananchi huo mlolongo mrefu wa kwamba ametoka Kigoma, kuna wengine huwa tunawapokea, anakuja mpaka hapa amekosa hata nauli, tunaanza sasa kumchangia nauli arudi nyumbani. Sisi hatuzuii kwamba labda sijui namna hii, milango yetu iko wazi wakati wowote, unasikilizwa. Unatoka tu uko na shida yako yoyote, hatuna utaratibu maalum, pako wazi, unakuja unasikilizwa. Sasa badala ya kumpa mwananchi huo mlolongo mrefu wa kwamba ametoka Kigoma, kuna wengine huwa tunawapokea, anakuja mpaka hapa amekosa hata nauli, tunaanza sasa kumchangia nauli arudi nyumbani. Sasa ni afadhali uchangiwe nauli urudi nyumbani na swala lako likashughulikiwa. Kama unavyojua ni masuala ya sheria. Mimi nazungumzia zaidi kwa hiyo ya ukomo wa muda, kuomba kufungua shauri nje ya muda. Ile waziri wa Katiba na Sheria amepewa mamlaka, lakini ina taratibu zake. Kwa mfano wengine unakuta ni mawakili, lakini pengine hamshauri vizuri mteja wake. Kwa hiyo akipiga simu sisi tutamuelekeza kwamba uko nje ya muda, lakini pia waziri amefungwa mikono kulingana na ile sheria, badala ya kutoka kule mpaka huku ataelekezwa aidha labda urudi kwenye baraza la ardhi la nyumba na ardhi la wilaya, ama kesi ambazo tayari zimeshafunguliwa mahakamani ataelekezwa ni wapi kwa kwenda. Milango iko wazi, lakini kituo kitatusaidia kupunguza hekaheka za wananchi kuja mpaka huku na kuanza kurudi. Kwa hiyo ataelekezwa moja kwa moja kwenye simu. Unaweza kukuta kuna mwingine labda hajalizika kabisa, yule anaweza kuja, lakini kituo kinamaliza kama ulivyosikia kesi, naamini malalamiko mengi yaliyotumwa tumeyamaliza kupitia kituo toka kimeanza kufunguliwa, lakini tulikuwa hatujazindua rasmi. Sasa leo kimezinduliwa rasmi, tunategemea kupata pia malalamiko mengi, ushauri na kila kitu kituo kitakuwa kitapokea.